Unataka kufanya nini? Na nilikwambia nini? Usisahau nilichokwambia.
Nifate. Kila kitu nimeona kilichoendelea. Yule mama ni mtu hatari sana. Yule mama namtegemea Mungu sana.
Sasa sisi tunamtegemea nani?
Sisi tunamtegemea shetani. Hauwezi kupata utajiri kwa njia yoyote ile bila ya kutoa kafara. Mganga yeyote atakaye kwambia anakupa utajiri bila kutoa kafara au damu, huyo ni mwongo.
Sasa tunafanyaje?
Hapa kila kitu kimeshaharibika. Yule mama ana nguvu za ajabu sana, hatumwezi.
Mama, huyu mwanamke sijui amekosa nini kwangu. Sijui ni kipi ambacho sijafanya kwake. Kama ni maisha, nilimwambia tutapambana tupate. Nilifanya kila kitu kwa ajili yake.
Lakini leo ameamua kumtoa kafara mdogo wangu.
Sikiliza mwanangu, nikwambie. Binadamu tumetofautiana sana. Kuna wenye subira kwamba Mungu atanipa, na kuna wengine wana papara ya maisha, kutaka kufanikiwa kwa haraka. Na wale wanaotafuta utajiri kwa haraka wanalazimika kwenda kwa mganga, na wakifika kule wanaambiwa watoe kafara, na kafara kubwa wanazoambiwa watoe ni za kumwaga damu. Na wakimwaga damu mara nyingi tena wanatamani, wanalazimika kutoa damu mara kwa mara ili utajiri wao ukue. Na huwa hawanaga furaha, hawanaga amani, yaani wanaishi kwa maisha ya shida sana. Na utakapoua usifikiri utaua mara moja, kwa sababu jinsi unavyoua ndivyo utajiri wako utakavyokuwa. Na utajiri wa design hiyo huna amani. Yaani hawanaga amani, hawanaga furaha. Na ukisubiri Mungu atakupa, kwa sababu tumeambiwa fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Ukifanya kazi kwa bidii na ukamuomba Mungu, Mungu anakupa. Kwa hiyo mkeo alikuwa katika kundi la wale watu wenye tamaa ya haraka, ya kufanikiwa kwa haraka. Alitamani maisha ya watu wengine. Ndicho kilichomkosti.
Nakuhakikishia mama, yaani nikitoka hapa nitakachomfanya na hizi taarifa mitaani utazipata.
Unafikiri itakuwa ndio suluhisho? Utaweza kumrudisha yule aliyefariki? Au unaamini kwamba ndio utakuwa umelipa kisasi? Utakuwa umeangamiza maisha yako pia. Wewe bado una ndoto za maisha. Wewe bado unatakiwa kupambania maisha yako. Muombe Mungu akupe neema ya uvumilivu. Kisasi kina Bwana, kisasi hakina wewe. Wewe huwezi kulipiza kisasi, Mungu